Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya magharibi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja. Endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, pia unatuandikia ili tukuunge kwenye group letu la WhatsApp.
Hali ya wasiwasi imetanda katika mji wa Uvira ulioko katika jimbo la Kivu Kusini kufuatia maandamano makubwa yaliyofanyika siku ya Jumatatu Septemba tariki 8 mwaka 2025 na kuripotiwa kusababisha vifo vya watu kadhaa pamoja na majeruhi. Maandamano hayo yaliingia siku yake ya nane, yalizidi kuwa na ghasia huku kukiwa na madai kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liliwafyatulia risasi waandamanaji. Maelfu ya wakazi wa Uvira wakiongozwa na wanamgambo wa Zalendo walijitokeza barabarani kupinga vikali uteuzi wa General Olivier Gasita kama kamanda msaidizi wa eneo la 33 la ulinzi akisimamia operation na ujasusi wa kijeshi. Waandamanaji wamemtuhumu General Gasita ambaye ni wa jamii ya Banyamulenge kwa kuwa na uhusiano wa karibu na Rwanda pamoja na makundi ya waasi wa M23. Vile vile wanamlaumu kwa kuchangia katika kuanguka kwa mji mkuu wa Bukavu mikononi mwa M23 mwezi Februari mwaka 2025. Mji wa Uvira ulipooza kwa siku kadhaa kutokana na mgomo mkuu Ville Morte, huku barabara kuu ikiwemo ile inayoelekea mpakani na Burundi zikifungwa na waandamanaji. Shughuli za kibiashara na kijamii zimesimama kabisa na kusababisha athari kubwa za kiuchumi. Ingawa taarifa za awali kutoka eneo la tukio Jumatatu zilidai kuwa jeshi lilitumia nguvu kusambaza umati na kusababisha vifo na majeruhi, idadi kamili haijathibitishwa rasmi. Hata hivyo, ripoti kutoka siku zilizotangulia zilionyesha kuwa tayari kulikuwa na vifo vitatu hadi tano vilivyohusishwa na ghasia hizo, ikiwemo kifo cha mtoto wa miaka 8 aliyeuawa katika mazingira ya kutatanisha mwishoni wa juma. Akijibu kuhusu hali hiyo, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC General Sylvain Ekenge alikanusha madai ya waandamanaji na kueleza kuwa maandamano hayo ni njama za maadui wa jamhuri. Alisisitiza kuwa General Gasita ataendelea na wadhifa wake na akawataka wanamgambo Wazalendo kuepuka kuingia katika mtego wa adui. Mamlaka za kiraia mjini humo zikiongozwa na naibu meya pia zimekuwa zikitoa wito kwa amani na utulivu. Uteuzi wa General Gasita umefichua na kuzidisha mivutano ya kikabila ambayo imekuwa ikifukuta kwa muda mrefu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati serikali inasisitiza juu ya umoja ndani ya jeshi, makundi ya wanamgambo na baadhi ya raia wanaona uteuzi huu kama tishio kwa usalama wao. Hali katika mji wa Uvira inaendelea kuwa tete huku mazungumzo yakiendelea kutafuta suluhu ya kudumu. Katika hali inayoonyesha moyo wa umoja na utunzaji wa mazingira, Wakazi wa jiji la Goma walijitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi Septemba tariki 7 kushiriki katika shughuli za kijamii maarufu kama Salongo. Shughuli ya mwaka huu inalenga hasa upandaji miti kando ya barabara katika maeneo ya wazi, ikiwa ni juhudi za kuifanya mji wa Goma kuwa jiji la kijani na lenye usafi. Msisitizo maalum uliwekwa katika mtaa wa Maganga unaopatikana ndani ya kitongoji cha Katindo. Mamia ya wakazi wakiwemo vijana, wazee na viongozi wa jamii walionekana wakishirikiana kwa pamoja kupanda miche ya miti kando ya barabara kuu ya mtaa huo, hasa katika eneo inayoelekea kwenye kanisa Katoliki la Karmeli. Tukio hili ni sehemu ya mpango mpana wa serikali ya mtaa na mashirika ya kiraia unaolenga kuboresha mazingira ya jiji, kupambana na mmomonyoko wa udongo na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Washiriki walionyesha ari kubwa huku wengine wakichimba mashimo, wengine wakipanda miche na wengine wakimwagilia maji. Akizungumza na wanahabari, mmoja wa viongozi wa eneo hilo alisema Salongo ya leo ina umuhimu wa kipekee. Hatufanyi tu juu ya usafi, bali tunawekeza katika mustakabali jiji letu na watoto wetu. Kila mti tunaopanda ni ishara ya uhai na matumaini ya Goma yenye kijani. Wakazi nao wakielezea furaha yao kushiriki katika shughuli hiyo, wakisema wanaimarisha mshikamano wa kijamii na kuwapa fursa ya kuchangia moja kwa moja katika maendeleo ya eneo wanaloishi. Shughuli za Salongo ambazo hufanyika mara kwa mara zimekuwa na jukumu muhimu katika kuleta pamoja jamii mbalimbali za Goma kwa lengo moja la kuboresha mazingira yao. Hali ya wasiwasi imeendelea kutanda katika eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia ripoti za mapigano makali kati ya waasi wa Alliance Fleuve Congo na M23 na wanamgambo wa Wazalendo katika maeneo ya karibu na mji mdogo wa Mpeti. Vyanzo vya habari vya ndani na kimataifa vimeripoti milipuko ya risasi na mazinga katika siku za hivi karibuni na kusababisha hofu ya kuongezeka kwa ghasia na athari mbaya kwa raia. Mapigano hayo yameripotiwa katika maeneo kadhaa yanayozunguka Mpeti, ikiwemo lokaliti ya Banakinzi katika tarafa ya Kisimba na vilevile katika kijiji cha Kubi. Vyanzo vya usalama vinaeleza kuwa waasi wa M23 wamekuwa wakijaribu kupanua maeneo yao ya udhibiti na kusababisha makabiliano ya mara kwa mara na wanamgambo wa Kizalendo ambao wanashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika baadhi ya maeneo. Kulingana na ripoti za hivi karibuni za miezi Septemba mwaka 2025, kumekuwa na mashambulizi na mashambulizi ya kujibu kati ya pande hizi mbili. Mwezi Agosti pia ulishuhudia mapigano makali ambapo wazalendo wakisaidiana na FARDC waliripotiwa kuzima jaribio la waasi wa M23 la kusonga mbele kutoka kwenye ngome zao huko Mpeti. Habari zinaeleza kuwa waasi wa M23 wamekuwa wakijikusanyia nguvu na vifaa katika eneo la Mpeti wakilenga kudhibiti mji muhimu wa Pinga. Ikiwa hakuna takwimu rasmi zilizotolewa kuhusu idadi ya vifo na majeruhi, mashirika ya kiraia yameeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu usalama wa raia ulionaswa katikati ya mapigano hayo. Kumekuwa na ripoti za uporaji wa mali na raia kulazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama katika maeneo yenye utulivu. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku upatikanaji wa huduma za msingi kama vile chakula, maji safi na matibabu ukizidi kuwa ngumu. Mvutano huu ni sehemu ya mzozo mpana unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo makundi mengi yenye silaha yanaendelea kupambana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wake kwa ajili ya udhibiti wa ardhi na rasilimali. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito ya kusitishwa kwa mapigano na kurejewa kwa mazungumzo ya amani ili kupata suluhu ya kudumu kwa mzozo huu unaoendelea.